Echo 254, mambo vipi baba?
Safi kabisa.
Gudi?
Mambo good, mambo barida.
Kwema kabisa? Bwana, karibu mjengoni. Wewe ndo kila wakati unatufungulia studio za kwetu.
Shukran sana.
The last studio we had, yeye ndo alikuwa mtu msanii wetu wa kwanza.
Yeah. Wa kwanza kabisa pale ni
Exactly.
Ni baraka, ni baraka.
Baraka.
Exactly.
Ah.
Sasa hivi wewe ndo the big artist umekuja sasa hivi, so far so good.
Bwana we, Bwana Mungu ni mwema.
Karibu sana bana. Safari imekuwaje all the way kutoka maeneo ya Bamburi huko mpaka maskani hapa?
Shukran sana. Nashukuru uzima kwa sababu kwa tumefika salama.
All right.
So tushukuru Mungu.
Sana
Very true.
Yeah, uzima ndo
tena sana pale.
Karibu mzee.
wenyewe. Shukran sana.
Hapa ise tunaipiga tukisogea mbele, manake muda unatupatia kisogo, ukizingatia kwamba Echo bana, ujio wako sasa hivi naweza sema kwanza heko sana kwa ile hatua umepiga ukiwa mwenyewe, manake unajua sio rahisi sana wewe kupiga kitu, kupiga kazi ukiwa bila management ambayo labda tulikuwa tumekuzoea nayo.
Naam.
Labda sasa hivi uko katika management nyingine tofauti labda.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, uko independent.
Naweza sema ni kuwa mashabiki wananisupport.
Oh, mashabiki wanakusupport.
Mashabiki.
Mashabiki wananisupport.
Naam. Okay.
Very, very nice.
Wanapenda ninachokifanya. Yeah, sana.
Sasa moja kwa moja Echo, mimi nitakuuliza hili swala, lakini sasa hili swali langu nataka nivae kama wewe.
Naam. Naam.
Ndio.
Naweza kusema kwamba mimi Echo niko na wasiwasi kwa sababu sasa sina management, mafanikio yangu yataanza kushuka, ama mimi Echo niko na wasiwasi mkubwa sana sasa hii ile support ambayo maybe nimetoa kwa management sitaipata tena.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu kuna watu wananisupport, kuna watu wananipenda, na yote ni kwa sababu naishi nao vizuri.
Kuna watu. Aha. Okay.
So alafu pia chengine ni kuwa Mungu ananilinda na Mungu ananipenda sana.
Okay.
Kila mahali nitakapobisha mimi huwaga nafunguliwa.
Kila pahali ukibisha unafunguliwa pale.
Nafunguliwa sana.
Naam.
Bwana, tulikuwa na madogo hapa ambao wameingia kwa record label ambayo wewe ulikuwepo hapo awali. Nazungumzia Makamanda bana, wanasema bana uhusiano wao na wewe uko vizuri sana kama kawaida. Na wewe pia wanasema kwamba ni kaka mkubwa, labda ikitokea kwamba binafsi wanataka kuitisha collab na wewe, binafsi utakuwa uko na lipi la kuweka mezani? Labda itakuwa unaweka masala mazima ya nini ya hela kwa ujumla, ama ni ushikaji tukisogea mbele
Umesema waki?
wakiitisha labda collab?
Wanataka collab, wanasema jamani.
Sasa wakiitisha nalipisha mimi na wapa pesa nini wakati watakao wameniitisha? Mimi nitatoa pesa nini wakati watakao wao ndio wameitisha?
Ah.
Si unaona swali lako hapo
No, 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 as in wewe utawachaji hela.
Hapana, siwezi kuwachaji hela.
Ala.
Ili mradi najua nafaidika na kitu.
Okay.
All right.
Unajua tunaangalia tunafaidika nini.
Okay.
Kabisa, tuangaliagi.
Kwa hivyo
Najua muda mwingine pesa sio kila kitu.
Naam.
All right.
Kuna zaidi ya pesa.
Ndio.
Yeah, so naangalia ni kitu gani nitafaidika nacho.
Lakini ngumu mzee, ile kumove hapa na pale ni labda masala mazima yako mazima ya kwenda kwa stage kwa ujumla inataka pia ulipe madansa hapa na pale.
Ah, aha. Vixen.
Ukisema hela sio kila kitu.
Hapana, hela sio kila kitu, nitakwambia hivyo. Kuishi na watu vizuri ni kila kitu. Pesa ina nafasi yake, lakini kuishi na watu vizuri pia inasaidia sana.
All right.
Naam.
Pakubwa.
Yeah.
Very nice.
Nikizungumzia hivyo namaanisha kwa mfano kama sasa hivi ngoma zote hizi nimeachia, labda kuna watu wanafikiria labda nimelipa ma TikToker, lakini hapana.
Ndio. Ah.
Aha.
Watu wanafanya challenge kwa sababu ya vile naishi nao kiroho safi
Kwa roho safi.
Naam.
Ala.
sana.
Alafu sio vile unaishi nao peke yake, pia mziki mzuri unauza.
Alafu mziki mzuri sasa ndo hapo sasa
Unauza.
Very true.
Naam, naam.
kabisa. So pesa sio kila kitu.
Asante. Okay.
Au niseme pesa ina nafasi yake.
Eh bwana.
Kuna mahali kunahitajika pesa na kuna mahali sio lazima pesa.
Ndio.
Aha,
Yeah.
Very nice.
asante.
Umetaja vizuri matiktoka, ukanileta pale pangu ambapo nataka niulize.
Naam.
Ameingia penye. Haya.
Kwa swala la huyu shemeji yetu bana SOPHY RON, kunaendaje?
Naam. Naam.
Bado tupo ama tumetoka? Hebu tuweke wazi.
Tupo sana.
Wasema tupo sana.
Na watangoja sana. Walai.
Pale usha stick pale, hakuna kutoka.
Yaani pale ndo nimeganda pale.
Hauondoki.
Ah.
Niondoke niende wapi mimi?
Ala.
Ama iko shida useme hivi pengine wasikize ama yuko live hapa.
Achana na mambo, hata kama angekuwa yuko live. Sijui kama yuko live au yuko live ya.
Ah. Ushasema lakini.
But yeah, but yule ukweli
Right.
Ah.
kuondoka pale ni ngumu sana.
Okay. Akona mchango gani labda kwa safari yako ya muziki ama kibinafsi wewe binafsi kama mwanadamu?
Ana mchango mkubwa sana by the way, ana mchango mkubwa sana.
All right.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wapo na mimi kwa sababu yake.
Ndio. Ala.
So ana mchango mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Naam. Sasa Echo kwa haraka sana itokee kampuni fulani, itokee mtu fulani sasa anasema bwana nilikuwa natarajia Echo atoke kule, mimi nimchukue ni manage. Utakubali kwenda?
Si bora maelewano, bora tu unajua vitu vyangu unajua chenye mimi naangalia ni nitafaidika na kitu gani.
Okay.
Right.
Kama najua kuna faida nitapata pesa, vitu vyangu vitakuwa viko sawa, mbona tusifanye?
Kabisa.
Okay.
Bora maelewano.
Very true.
Maelewano, watu waongee.
Watu waongee. Nikijua nafaidika naenda, kwa nini nisiende?
Ala.
Wala.
Ili mradi tu unajua katika maisha unastahili uishi na plan na mipango.
Ndio. Very true.
So bora tu najua hii kitu katika mipango yangu itasaidia mahali.
Yeah. All right.
Tutafanya.
Hai.
Very true. Bwana mzee, ujio wako mimi nilikuwa natarajia angalau umekuja hapa uje na kapu fulani hilo ambalo itakuwa uko ndani ya kapu, lakini umekuja tu na miguu minne peke yake bana.
Bwana Si ona nimevaa nani? So haina haja kapu.
Au umevaa kapu.
So hapa nilipo yani niko kapuni tu, watu wajue tu mimi nilishawekwa kapuni kitambo.
How does it feel kuwa ndani ya kapu mzee?
Kuna raha yake baba, kuna raha yake.
Eh? Maanake kuna chupa na kapu. Unajua chupa iko na mdomo mdogo.
Sasa ngoja nikwambie. Ukiwa
Kapu iko na mdomo mkubwa.
Hajui, mwambie.
kapuni haufinywi finywi, lakini upo ndani.
Eh, ndio. Ah.
Asante.
Ushaona?
Aha.
Ndio pale sasa ndio pale sasa unaongeza vimashavu kidogo, unanawiri.
Uko na nafasi ya kutoka lakini huwezi toka, hautaki. Ala.
Hajui huyu, mwambie.
Unaona, lakini sasa ukibanwa banwa, ukiingizwa kwenye chupa umebanwa banwa bwana, mimi sitakubanwa.
Munga yuko kwenye chupa ya thermos huyu.
Au shauri zake ataungua.
Mimi namwambia kila siku asikii pale. Toka, jibane Munga pale.
Maanake unajua kapu liko wazi. Uko na nafasi ya kutoka lakini hautaki kutoka.
Ndio hivyo. Hautaki, haujabanwa banwa.
Unasikia raha pale ndani ya kapu. All right.
Okay.
Okay.
Mambo yenyewe.
Hii idea bana, hii kibao kapuni ilikuwaje?
Naam.
Ulikuwa uko naye ukaona kwamba isee huyu ameniweka kapuni, na ukimwambia na ni mdigo shekhe.
Bwana we.
Mdigo mzima.
SOPHY RON amefanya kitu, ehe.
Unajua
Ndio.
kuna time nilikuja nikajikuta siwezi fanya kitu bila
Ala. All right.
Kuna wakati mmoja.
Eh?
So yani hapo ndo nikagundua hapana, hapa siko salama.
Evo. Ndio.
Ni kama nishaekwa pale mahali.
Ala.
Nilipojua sina usalama tu nikasema hapana.
Ndio.
Hii hapana, ni
Acha
Something is wrong.
mbaya.
niingie studio.
Ni mbaya.
Eh. All right.
Kabisa yani. So yoyote mwenye ambaye yuko kapuni ambaye ana feel kabisa kuwa bana hapa yani kusema ukweli huko kote nimezunguka, lakini hapa ni kama nimekamatwa, ajue yupo ndani ya kapu hili.
Ala. Ndio. Eh. Right. Support. Ah.
Asante.
Wewe.
Sasa asante sana.
Hii ngoma inamuhusu.
Hapo hapo kwa ngoma kuhusu, kabla tuondoke tupate tama la maji.
Naam.
Eko, ushauri vipi wapenzi ambao wanapendana? Sema ni mtu wa mapenzi.
Aha.
Wewe ni mtu ambaye unajua mapenzi ni nini.
Aha.
Video zako nyingi pale ukiposti watu kwa miti wanashikana kwa miti pale
Naam. Naam.
Ndio.
wanahagiana kama wanalia fulani hivi. Sasa wapenzi ambao wanasikiliza wana misukosuko ya mapenzi,
Right.
Mhm.
utawaambiaje?
Wamalize tu misukosuko, mapenzi yana raha yake, mapenzi ni mazuri, mapenzi yana we, mimi sitaki kuongea sana isipokuwa ng'ang'ania.
Ai.
Kama ukijua unayempenda yuakupenda, ng'ang'ania. Ama kama unajua unampenda na unajua hapa ndipo, ng'ang'ania, usiache, usishauriwe shauriwe vitu vyenye havina maana.
Ala.
Asante.
Kuwa king'ang'anizi.
Ng'ang'ana, pambana kuwa king'ang'anizi kwenye penzi lako mpaka ujue, mpaka kieleweke
Pakeleweke.
Uweke kwenye kapuni.
sana.
Haya bana, Echo 254 kuna yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anasema bana, namsikia akizungumza lakini nataka kusikia akibana ile pua, maanake ni uzoefu kwake huyu, hata akiamka akilala tu hivi itakuwa akiota anaota tu vina vya kati vya mbele na vya mwisho, ukizingatia kwamba pia moja kati ya wasanii ambao wanajua sana kutoa mtoto pangoni.
Aha. Aha. Mhm.
Unajua kuna kutoa nyoka pangoni na kuna kutoa mtoto kake pangoni.
Kwani ni tofauti?
Ai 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 ai.
Mimi sijui. Sijeko kwenye kapuni ndio maana sijui.
Echo 254 uwanja ni wako bana, wewe tiririka ile ambacho unataka mzee.
Naam. Ala, safi sana. Maba niue, nimalize niue, maba niue, nimalize niue. Kaniweka kwa mawazo yake, kanimilikisha moyo wake, mindo dangana ndo bebi wake, mindo nakulaga tamu yake. Ah, my darling, darling, nipo kwenye hatari, moyo hautokubali nikae nawe mbali. Mimi nawe tulishachana zamani, na penzi jipya utaishi ukinitamani.
Kuja sasa.
We. Eko.
They call me.
They call me Eko.
Eko.
Bwana Eko bwana, unazidi kugonga miamba ya mitandao ya kijamii kule, ukizingatia kwamba lolote lile ambalo linakuhusu ama unaweka mkono wako
Naam.
Aha.
wewe lazima liende mbele.
Mungu ni mwema.
Naam.
Binafsi unalichukuliaje hilo? Kwa maana mashabiki pia ndo wanapokea hichi kibao, hivi vibao.
Mimi niseme kuwa nashukuru mashabiki zangu na pia yani Mungu sana.
Ndio. Right.
Mungu ananipenda sana. Yaani namshukuru sana kwa hizo baraka.
Ala.
Naam.
Ndio.
Mashabiki zangu ndo kitu cha kwanza kabisa wenye ambao waga ni Oe, siwezi sahau, wana upendo, yaani wakiamua lao ya kuwa kijana wetu tumsukume, wananisukuma.
Right. Ndio.
Okay.
Yaani hawa mimi nawapenda sana, hawajui tu lakini mimi nawapenda sana vibaya.
Very true. Ala.
Naam.
Yaani bila hawa mimi na Mungu, hamna Eko.
Sana. Tena sana.
Walai.
Kwa mashabiki hao ambao unaowasifia,
Ai.
Naam.
imetokea kwamba bana moja kati ya matiktoka, nazungumzia none other than Madundo bana, alikuja akatoa kauli ya kwake akasema bana, wasanii wa kizazi hiki, nikieka akilini kwamba pia wewe ni msanii wa kizazi hiki, hawana wanako toa hizi hela, senti hawana, aise mziki hawalipi, hawajui biashara mziki vizuri.
Naam. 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 Naam.
Utamjibuje Madundo wewe kama Echo 254 msanii wa kizazi hiki?
Sina cha kumjibu isipokuwa kila mmoja anajijua mwenyewe. Mimi nina siri yangu mwenyewe, najijua
Alright.
Aha.
maisha yangu.
Ala.
Yeye anajijua mwenyewe maisha yake.
Ndio.
Naam.
So sina cha kumjibu, kila mmoja anajijua mwenyewe maisha yake.
Okay.
Ala.
Mimi kama maisha yangu mabaya najijua mwenyewe, na pia siwezi
Mwenyewe.
Yeah.
nikaenda mahali nikatangaza mimi nateseka. Wapi?
Ah, very true.
Sasa itanisaidia na nini? So
Okay.
Kweli mtupu.
kila mmoja anajijua mwenyewe.
Asante sana.
Shakuso.
Alichokisema yeye kama yeye sawa.
Okay. Sasa mimi hapa niko na post nimeshika, niko na post hapa
Right.
Naam.
na imezua mjadala mkubwa sana mtandaoni, sijui umepatana nao, lakini nasema kwamba Zua Kikulacho
Ndio.
Naam.
aonekana wakifurahi na msanii Echo 254. Wawili hawa wanaonekana wako na kitu. Sasa
Amesema wanaonekana, so hana uhakika.
Okay.
So ndio hivyo.
Tutoe taka machoni.
Tutoe taka machoni.
Asiwezi kuwatoa taka machoni kwa sababu hana uhakika, kila mmoja anajua mtu mwenye niko naye.
Okay. Naam.
Ndio hivyo.
Hapajaribika jambo bwana Eko, unaona vile anapokwepa kwepa lakini.
Ndio hivi, lakini ni sawa.
Sikwepi.
Lakini vile anaenda ni sawa.
Hana uhakika, aliyeandika mwenyewe hana uhakika.
Anataka pia
Amesema wanaonekana. Hana uhakika.
Haja kuwa pale.
Aje na uhakika alafu tutaongea.
Okay. Naam.
Eko bana, kauli ya kwake Kubwa alikuwepo hapa mjengoni, tukampatia kipaza azungumze mawili matatu labda kuhusiana na yenu yale ambaye alikuwepo, akakuwa tu muwazi kabisa, akasema bana aisee alishaiachia ikatoka hiyo, lakini yote 9 10 pia tujue upande wako binafsi.
Naam. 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 Naam.
Tuliona kauli yako kabisa kutoka kwa Captain Nyota pale, lakini labda tunataka kujua labda sasa hivi so far so good, labda zile account zisharegeshwa, zile ambazo alikuwa ameahidi kila kitu kwamba labda masala mazima account za YouTube, account za Facebook kama sijakosea
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
zote zile, yote yale ambayo alikuwa ameahidi ameshatimiza.
Yeah, true, kila kitu ninacho.
Kwa hivyo una kila kitu.
Kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Yeah, kila kitu ninacho, yeah.
Kwa hivyo sasa hivi tukisema unataka wewe ukisema unataka kwenda kurekodi kitu pale Kubwa, roho safi ama pia kibiashara?
Roho safi, tulipishana mahali.
Alright.
Yeah, na tukaelewana na ikaisha.
Ndio. Ala.
Yeah, kabisa.
Okay. Naam. Na sasa hizi nitaongelea pia swala, maana pia tuliuliza hapa huyu
Yup.
Naam.
DJ ambaye anajulikana sana, VJ Chris pale, tulimuuliza pia maswali kadhaa hapa, akasema kwamba Echo, you have a right kwenda kwa kodisha pahali kitu chochote, mfano magari ukatumia katika video zako.
Naam. Yeah, niko na hizo right.
Okay.
Yeah. Kwa sababu si ni kazi, kwa sababu siku hizi mimi nikiendaga si najua ni kitu gani nitafaidika na yeye
Naam.
Exactly.
atafaidika nini.
Okay.
Exactly.
Sasa kwa nini nishindwe?
Very nice. Nizungumzie pale pale kwa kauli zake Kubwa Studios.
Naam.
Binafsi wewe upande wa kwako unakaa namna gani? Manake hapo awali ilikuwa tushazungumza na Kubwa chini ya carpet kuhusiana na utambulisho wa huyu msanii mwenzako ambaye nafikiri anapitia hali ngumu sana, ako na uwezo mzuri, anajulikana kama 99 Lavido.
Naam. Nani? Nani? Naam.
Ubavu wako unakaa namna gani kuhusiana na view yako? Alikuwa awe pale, azinduliwe pale pale, amekuwa akirekod pale kwa ufahamu wangu wa uwazi kabisa.
Naam.
Manake nimetembea naye kwa safari yake ya muziki ambaye ni ngumu sana. Kiasi cha kwamba nikamtafutia show hapo Swahilipot, akakuja akapiga freshi, lakini maongezi yetu yalikuwa karibu sana.
Naam. Naam. Naam.
Ilikuwa imefikia hatua gani mpaka azinduliwe? What happened?
Mimi sina chochote ninachojua kuhusu yeye na Kubwa.
Mahusiano yako na yeye yanakaa namna gani?
Mazuri tu, sema tu ni vile sijui kama ni hana namba yangu ama sijui nini, hatujatafutana.
Ala. Changamoto simu kwake.
Huenda ikawa, lakini tutatafutana.
Mala.
Yeah.
Na tunaweza tarajia kitu labda kutoka kwenu manake
Yeye mwenyewe akitaka pengine.
Why not? Ni msanii mzuri, ni mapambano.
yeah.
Unajua changamoto zipo, lakini sasa ni tupigane nazo.
Ndio. Yeah bo.
Ushaona? Juu kila mmoja na changamoto zake.
Okay.
Right.
Tukiamua kama ingekuwa labda ni kila mmoja anasemaga matatizo yake kwa mitandao, si watu wangejaza basi.
Ndio.
Okay.
So yani tusitishwe na changamoto wala na shida zenye ambazo tunapitia zitufanye
Ala, kweli.
Tusitimize ndoto zetu au malengo yetu.
Kabisa.
Tupambane nazo mpaka mwisho. Yaani matatizo yetu yasitufelishe.
Yebo.
Unapambana mpaka kieleweke.
Very true.
Asante, asante, asante sana. Sasa sasa iko kwa haraka sana.
Unajua
Unajua kukabidhiwa hizo account zako hizo za social media, na yataka mtu ambaye yuko mara nyingi sana yuko mitandaoni, ana post, anajua hizo monetization zinaenda vipi.
Naam. Naam.
Je, ushamwandika mtu ama ni wewe mwenyewe ndo unafanya kila kitu?
Right.
Nafanyaga mwenyewe. Yeah, nafanyaga mwenyewe.
Ah, wewe mwenyewe ndo unajibu.
Nafanyaga mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya mwenyewe. So ni lazima pia nitafute timu, watu ambao tutakuwa tumeelewana, tujue vile tutafanya, kwa sababu kila kitu siwezi fanya.
Lakini mwenzako pia akusaidia kwa njia moja ama nyingine, mwenzako pale home.
Naam. Yeah, ananisaidia. Yeah, vipo vitu ananisaidia.
Anakujibia kila kitu. Akiona DM zingine.
Kuhusu kunijibia wapi?
Mambo na ziko.
Hapana, nani zangu nafanya mwenyewe. Hebu msiwatishe mashabiki zangu hapo, niko live.
Sasa
Waone labda Sophie anaingiaga akijibu. Hapana, nafanyaga mwenyewe.
oh, kwa hivyo itokee kwamba kuna mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto wa Kidigo, mtoto wa Kipokomo ametext Echo bana, Echo vipi? Mimi nimependa sana Echo, nataka tuonane Echo. Siishi Echo bila yeye. Sasa vile kama vile ukiona vile ama shazoea tayari.
Hanaga akaunti zangu ninazo mwenyewe.
Oho. Haya.
Ala.
Usiwatishe bana.
Wow. Echo 254 ile tulikuwa tunamjua
Mtu aogope, umfanye mtu ni shabiki lakini aogope kunitext kwa sababu ana hapana.
hafai kuogopa, hafai kuogopa. Echo 254 ile ambaye tulikuwa tunamjua kwamba ni msanii alikuwa chini ya record label ambaye alikuwa anafanya vizuri pia na mpaka saizi unafanya vizuri na sasa hivi hauko chini ya record label yoyote.
Naam. Naam. Naam.
Maisha yakoje nje na ndani? Maanake wapo wengi ambao wako nje ama hawajawahi kuwa kwa record label, lakini wanasema hawatokubali kabisa hata kidogo kuwa chini ya record label. Nazungumzia mwanangu kabisa ambaye ni rapper kutoka maeneo ya Kilifi, anajulikana kama Trix HR.
Tricks HR.
Naam.
Bwana anakashifu sana masala mazima ya record labels. Binafsi unazungumziaje? Ulikuwa uko ndani, sasa hivi uko nje.
Naam. Yeye anaikashifu kupitia nini?
Kupitia anasema kwamba kuna ukandamizaji wa njia labda sijui ni asilimia 70 40 kitu kama hicho.
Pesa nini?
Kuna masala mazima labda tuseme kama zile zilivyokushika zile shida tu.
Hapana, ngoja niseme hivi.
Zungumza. Ndio.
Ukandamizaji sio kila mtu, sio kila, yani mimi nitasema sio kila mtu yuko hivyo.
All right.
Shaona. Alafu pia kabla hata uambiwe mambo ya sijui asilimia utapewa asilimia 60, si wewe mwenyewe ndo mwenye maamuzi.
Ndio. Kabisa.
So ukikubali wewe mwenyewe ndo umekubali, na ukikataa utakuwa umekataa.
Ushajifunga.
Lakini sio wote wenye wako hivyo.
All right.
Kuna mahali kwingine ni kuzuri, utaenda na mtafanya kazi vizuri. Ili mradi mambo yanaenda.
Very true.
So sio wote wabaya, hapana.
Okay.
Ni kweli kusema kwamba labda wasanii wetu huku pwani hawana elimu ya mziki na biashara kwa ujumla kuhusiana na kuingia kwa record labels?
Siwezi sema hilo, mimi sijui kwa sababu wengi wasanii wengi tumekutana. So simjui kama yeye alishaenda shule ya kufanya, mimi sijui, kila mmoja anajijua mwenyewe. So sisemi
Jamaa
Asante sana.
mtu.
anakwepa kweli.
Sasa Echo, kwa haraka sana, una pengine kama mwanadamu pia msanii mkubwa sana
Yebo.
Naam.
ambapo unajua anything can happen. Sasa wewe wasiwasi wako ni gani ama unaogopa kitu gani Echo?
Kuogopa nini?
Chochote. Unajua kuna msikilizaji anangoja, Echo bana huyo aweza kuwa na wasiwasi fulani pengine downfall. Kuna
What are
Sasa
watu kama hawa.
your fears?
Wote asante, nilikuwa naangalia hiyo.
ngoja nikwambie kitu. Mimi siogopi kitu. Mimi naamini kuwa kila kitu nikiomba Mungu nitafanikisha.
Right.
So
Ndio.
Ala.
hakuna kitu naogopa
Ala.
Hakika.
Na.
sana, na ndio maana yake mpaka nikifanya kitu changu waga nakifanya na moyo mmoja, na najua nina mashabiki zangu wenye ambao wana upendo. Yaani mpaka sasa hata nikasema nafungua biashara yangu na niwatangazie mashabiki zangu watakuja watanunua. So siogopi.
Ala. Ndio.
Alafu pia shabiki mwenye unanisikiliza, usiwahi ogopa. Muhimu ni sala tu na dua tu. Basi, alafu kila kitu kingine mwachie Mungu.
Very true.
Nenda uendage.
Labda katika safari yako ya muziki, career yako ya muziki hivi, ishatokea labda umevuka dari lile ambalo hukutarajia kwamba utavuka na ukashangaa sana.
Naam.
Haukutarajia, yani kinyume na matarajio yako ulivuka. Na ilikuwa ni gani?
Kuvuka.
Dari lolote tu lile, yani daraja yoyote ile ambayo labda binafsi unafikiri huu ni mtihani fulani ambao ulivuka, I say na appreciate sana I say, labda kuna jishow babu kubwa ulikuwa hukutarajia, vitu kama hivyo yani.
Haukuamini.
Mi kuna vitu vingi nimevuka kwa sababu naweza sema mpaka hapa nilipo, huyu ni Echo.
Ndio. Very true.
Echo alikuwa Sami, akawa Dogo Sami wakati naingia naanza kufanya muziki, akawa Sami Echo.
Ala. Right. Ndio.
Sasa hivi ni Echo 254. So nimevuka daraja kibao sana, ambao ni respect sana kwa Mungu, kitu
Very true. Ala. Haki ya nani?
Au sio?
kikubwa wala
Wallahi.
Asante sana.
haki ya Mungu.
Matarajio ni gani bana Echo 254 bana? Unajua wewe kwa ukubwa kwako Una uwezo wa kufika mpaka huko jiji la mawe, ukapiga kolabo na watu kadha wa kadha, ukaingia mpaka Bongo tayari ashapiga tayari
Mpaka Tanzania.
Naam.
na kadha wa kadha, manake wewe ndio ulifanya mpaka nikajuana na huyu mwana ambaye anajulikana kama huyu ni hip hopper wa kutoka Bongo kule. Anaitwaje huyu? Nikikumbuka nitakwambia. Lakini wewe umevuka hizo zote, labda matarajio labda mapya ni gani yani?
Naam. Matarajio kwa sasa hivi ni makubwa.
Msanii mkubwa.
Mimi nakwambia matarajio sasa hivi ni makubwa. Nina imani kubwa sana.
All right.
Mwanzo nina imani huu mwaka ni lazima nivuke level
All
Nyingine
ya hapa nilipo
right.
tofauti.
Ndio.
tofauti. Na nitafika.
Utafika.
Mungu yupo na mashabiki wapo,
Au sio?
Ala.
Asante sana.
nitafika.
Echo, mimi tangia nikujue, tumejuana kuanzia zamani, watu hawajui kama unaitwa Sami pale, unajua.
Naam. Naam.
Sasa Echo, kwa haraka sana bwana, mimi najua wewe ni mtu ambaye unapenda kukesha studio ukifanya mambo yako sana.
Walai.
Muda wote uko studio, asubuhi mpaka jioni uko studio nini?
Kabisa.
Imagine nalalaga saa 8 usiku.
Mimi nakumbuka, lakini sasa Echo bwana, sasa hii ni studio ipi ambayo unaenda sana sasa hii? Yaani ambapo una spend time yako pale.
Mi kwa sasa hivi
Maana tumeona wasanii wengi.
niko na mbio nyingi sana.
Tumeona wasanii wengi.
Mara nyingine unaweza nikuta kwa Toti, juu mimi na na kila mtu, na utaweza nikuta kwa Shirko.
Toti, I saw it coming.
So na kila mtu. Yaani mimi waga kila mtu nabebana naye tu fresh tu.
Okay.
So yani mahali popote mimi unaweza nikuta.
Naam.
Bana.
Sina mahali kwa sana sana. Mwanzo kama saa hizi tangu niachie No Complaints nilipotoa kapuni, nimekuwa mbio sana mpaka studio nilikuwa sipatikani. Nimekuwa nikivuka Likoni nikienda kutafutana na matiktoka, mtu yoyote mwenye atanitafuta niambie basi nataka tufanye challenge uko wapi, naenda.
Right.
Okay.
Yeah, ndo hivyo. So nimekuwa sipati, yani nimekuwa juu juu sana. Wallahi.
Okay.
Bana, moja kati ya maproducer ambao binafsi mimi nawakubali, manake nimesikia kazi zao nikaona ziko vizuri, ni huyu kijana mdogo kutoka maeneo ya Mtwapa bana.
Naam.
Mtu nani?
Anajulikana kama nani huyu kijana ambaye bwana anazungumza mpaka na biti bana. Huyu Mumo Beat.
Okay.
Mumo, please give me more beat. Bwana Mumo, uko na mahusiano gani na Mumo mzee?
Mazuri sana.
Ala.
Mazuri sana. Kwanza kuna ngoma tumefanya na yeye.
Ndio.
Ni kali sana.
Right.
Yaani kiufupi niseme hivi.
Ndio.
Huu mwaka hawatapumua.
Umejipanga.
Hawapumui kabisa yani.
Wanaotarajia waanguke watangoja sana.
Wallahi. Hawatangoja sana. Mungu yupo, Mungu
Ala.
Sasa.
ataniongoza, nina imani. Nina imani
Inshallah nyingi.
Eko hivi unasali sana sia.
kubwa sana. Mungu yupo nakwambia. They call me Eka.
Santa Eko.
Aya.
Bwana tuzungumzie hiyo logo ama hiyo nini signature bana.
Bwana.
Ilikuwa kuwaje mpaka ulikuwa unajua vitu nini?
Ipi juu niko mbili, kuna mbili, kuna aya.
Hiyo. Nakwambia.
Okay.
They call me Eka.
Eko.
Hiyo siku
Twenzetu.
nilikuwa nina mafua bwana, alafu nilikuwa nimeingia na rekodi. Sasa ile wakati sasa mafua amenikaba, nilipofanya alafu sasa nilipotoka producer akaanza kucheza. Sasa nikasikia mbona hii kali? Nikamwambia basi twende nayo.
Au sio?
Hii ndio hii.
Kwa hivyo hiyo ndo saini yako.
Hiyo ni
Maana tumezoea
Yani sasa mimi sikohoi.
Kuna
akoi
Mimi nilikuwa nina mafua.
hiyo sasa.
Mafua sasa.
Sasa
Au sio?
They call me Eka.
Kame.
Very nice. Nice signature bana. Ni 6 dakika zimesalia ndio gonge mwendo wa saa 11 saa za Afrika Mashariki hapa. Msikilizaji bwana 0732917917 0700917917.
Asante.
Unakuja tu moja kwa moja pa unamuuliza la kwake Echo, alafu sisi tunalika wazi pa uwanja pa.
Asante.
Itakuwa ni binafsi, nafikiri anajulikana kama Salome Penda all the way kutoka maeneo ya Kilifi County. Anasema bwana Echo, mambo vipi? Aisemi na kufuatilia sana kwa muziki wako, lakini nataka ngaa uje upige show hapa Water Kilifi.
Wote kwa Kilifi kule.
Ye bwana.
Naam.
Mwambia nitafute.
Akutafute.
Akutafute DM.
Naam.
Nitafute DM.
Atakayemjibu ni wewe lakini.
Ni
Mimi nitamjibu, mimi waga najibu, mashabiki zangu wanajua mimi najibu sana.
Eko, eka wazi. Eka wazi.
Naam.
Ni wewe ndo utajibu meseji.
Mimi mwenyewe ndo waga najibu.
Very nice.
Mimi mwenyewe binafsi.
Aha.
Msiwahi kufikiria mashabiki zangu kuwa ati waga mnajibiwa na mtu mwingine. Waga najibu mimi mwenyewe kwa sababu nyinyi mbali na ushabiki, nyinyi
Okay.
Ndio.
ndugu zangu. Mimi naamini kando na music, mimi ni binadamu.
All right.
Unaona,
Very true.
Okay.
tutakutana mahali kwengine.
Hakika.
Aha.
Yani huu star sijui nini sio kitu hiki, naweza nikaanguka mahali na watu nyinyi ndo mtakaoniokota mseme
Very true. Hakika.
Asante, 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 asante.
kijana wetu. So nyinyi ndugu zangu.
Okay. Huyu hapa anaitwa Omi Selebu anasema kwamba Echo na kusikiliza na nakumind sana sana.
Safi, safi sana.
Shukran.
Anasema nimekutag sana pale online, lakini pia naomba leo niko kwenye live yako ya TikTok.
Naam. Naam.
Naomba uongee na hao jamaa kwa redio wanifanyie Interview.
Naam.
Ala. Hapajaribika jambo.
Washakusikia waliosoma wenyewe ni hao hao.
Hapajaribika jambo. Bwana Echo, nataka tueke wazi.
Yeah.
Hisia gani ulikuwa uko nayo moyoni paka ikatokea kwamba binafsi uanze kutembea na kikundi ambacho nafikiri si rahisi kukipata? Unajua wapo wale ambao wanatembea na vikundi ambavyo haviko complete, lakini wewe unatembea na complete, kikundi complete.
Naam. Yote.
Nazungumzia nini? Ma stylist.
Aha.
Wewe ukitaka stylist unapata.
Fashion designer.
Yeah. Akiwa na video yake, akitaka Mrima anampata.
Mimi
Akitaka ma vixens wazuri, anasio wanatoa wapi?
Yeah. Wewe ni msukumo gani huo? Ama ni uko na umeingia chonyi hapa?
hapana.
Ama umevuka Tanga.
Ah, amevuka.
Ona, sikia, hapana.
Umeenda Tanga.
Mimi waga nasemaga hivi, ni Mungu, alafu pia kuishi na watu vizuri.
Yeah. All right.
Kuishi na watu vizuri. Unajua mimi vile ambavyo watu wananichukulia huko nje kwa wasionijua, kuna baadhi ya wengine waga mpaka waga wanaogopaga kunifuata kwa sababu wanahisi labda oh, sijui mimi sinaga mimi kila mtu waga nabonga naye fresh.
Ndio. Oh. Njebo.
Mimi yani hata sijui niseme nini, lakini naishi na watu vizuri sana.
Shakuelewa.
Ndio maana yake ni easy vitu vingine kuvipata kirahisi.
Okay.
Asante.
Yeah, kwa sababu ya vile ambavyo nabebana na watu. Mimi mpaka mashabiki zangu ambao nilikuwa nao tangu hizo wakati wenye sijajulikana mpaka leo bado naongea nao sana.
Ndio. Right. Wow. Hauna maringo.
Na mimi ni yule mtu mwenye ambaye ukinipigia simu nashika nijue wewe ni nani, kama hakuna issue muhimu basi hapo, lakini siwezi nika ignore simu. Mimi
Shakuelewa.
Okay.
naongeaga na kila mtu.
Very nice.
Okay.
Hivyo ndo ambao nimezoea.
Asante.
Zimesalia 3 dakika hizi. Zungumza na shabiki wa kwako alafu tutoke na kapela tuingie na kapuni tumalize nayo.
Mashabiki zangu mimi niseme tu shukran sana kwa upendo wenu.
Right. Ndio.
Yani sina cha kuwalipa isipokuwa tuombeane mema na waombea mema kwa yani kila mnachokiomba pia nyinyi Mungu akitimize.
Ala. Very nice. Inshallah.
Ushaona? Yani ninapofanikiwa mimi pia nyinyi nahitaji nione wengine pia wanafanikiwa.
Asante, inshallah, inshallah.
Very true.
Yani ile shilingi 10 yenu au shilingi 5 yenye ambayo mnanunulia data kunisupport mimi, Mungu aziongeze zisiwe shilingi 10 tena, ziwe karibu milioni 10.
Ndio. Right. Inshallah.
Yani
Allahumma barik.
Ala.
msiwahi kosa. Yani vile ambavyo nyinyi mnakuaga mkiniombeaga mimi ya kuwa mimi nifanikiwe, na mimi pia nawaombea mfanikiwe
Ndio.
Asante,
sana.
Inshallah nyingi.
asante baba, asante.
Alafu vile vile pia wenye haja subscribe kwa account yangu waende pale Echo 254, aenda ka subscribe, kama ni Boomplay wapi kote muweze kunifollow TikTok, Instagram.
Right. Ndio. Yebo. Ndio. Very nice.
Mimi nawapenda sana. Alafu Kapuni mwenye hajasikiliza akasikilize, na kuna video inakuja, na pia kuna ngoma mpya nimefanya na my brother kutoka TZ
Yeah.
Aha.
Bongo.
naitwa Wise TZ.
Ndio.
Ngoma inaitwa So Happy, ameshaidondosha leo leo, ambayo naona pia mmeanza kufanya challenge na zimeenda.
Right. Ndio.
So tuendelee kuipush pia ili pia ndugu zetu kule wajue kuwa huku ipo love.
Mapokezi mazuri. Hakika.
Okay.
Echo na watu wake.
Tuishi na kapela.
Asante, asante.
Tuishi na kapela Echo. Tukisogea.
Wa ubavu nyonga mkali aini, my love unanipa tumaini. Leo tupike mnavu kisha weka vimaini, au samaki mkavu kisha unilishe mimi. Oh, nataka nikupeleke Zanzibari, tukapunge ka upepo kabari, alafu nikupandishe manuari, na ukichoka nikuchangamshe na madolari.
Hi.
Ah!